Kenzo, mimi na mimba yako.
Huyo mtoto mtafute baba yake, mimi sio baba yake. Sikulipo unanichanganya kwanza.
Baba yake ndo wewe, baba yake ndo wewe.
Huyo mtoto akizaliwa mwambie na baba yake, au mwambie baba yake ashakufa, mimi sio baba yake.
Hujafa.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko na bidada jamani. Udada mimi nishaye kushoot naye challenge. Nishaye kushoot naye challenge nikaharibu mahusiano yake bwana, kwa bahati mbaya, ilikuwa makusudi. Umeona, tulimfanyia challenge mpenzi wake. Ah, hivi ulimwambiaje? Mwambie tuachane. Hapo mshikaji akasema, kwanza akasema unanichekesha eh. Hapo mshikaji akakata kamba mazima, akamwacha dada yetu jamani. Kwa hiyo nimekutana naye hapa. Ah, nimeomba nifanyie naye tena challenge ndogo kwamba je, tunataka tuchekeche moyo wa msela kwa sababu msela aliamua kumtupa dada yetu. So swala sisi leo tunamchekecha tena tumchallenge. Ninahitaji ampigie simu. Namba si bado unayo? Namba unayo?
Ndio.
Hujafuta namba.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Ni kumbukumbu.
Namba hajafuta jamani, anasema ni kumbukumbu. Kwa hiyo ninahitaji leo ampigie simu alafu mwambie bwana samahani, uliniacha na ujauzito wako. Mimi nimeshindwa kukwambia kwa sababu ulinikataa bila kuniuliza chochote. Kwa hiyo mimi nina ujauzito wako. Yeye ana maamuzi gani? Tumsikie atasemaje. Ex wake hapa tunampigia afu tumsikilize. Mwelekeze. Mpigie simu afu mtie loudspeaker. Kipindi anampigia jamani na kukumbusha. Halotel wanakuweka karibu na watu unaowapenda jamani. Wakupa vifurushi vya bei rahisi kabisa yani vya dakika na SMS kama bidada hapa. Natamba na Halotel jamani, ndio wanatuweka mjini. Ya. Piga simu mtie loud tumsikilize. Jamani simu inaita, simu inaita, inaita, inaita. Ona hemo. Simu inaita.
Hello?
Hello.
Eh, mambo.
Hello. Poa, vipi?
Poa mzima.
Mzima kama
Naongea na Zari hapa.
nani?
Zari,
Niambie.
kuna kitu nahitaji kukwambia. Kama upo sehemu naomba ungesogea kidogo.
Na wewe ongea tu, niko sehemu tulivu hapa, nimetulia. Wewe unaweza ukaongea kwa.
Kenzo, mimi na mimba yako. Ugeni kipindi kile umeniacha na mimba yako na sasa hivi imeshakuwa. Kama unavyojua mtoto anahitaji kuliwa na baba yake pamoja na mama yake.
Yaani sijakuelewa, hebu rudia kwanza, umesemaje?
Nimekwambia hivi, na mimba yako ya kwako wewe hapo.
Wewe umedata nini? Unachukulia poa au sio?
Nachukulia poa vipi Kenzo, mbona lakini unakuwa hivyo?
Oa, sikia, hebu huyo mtoto mtafute baba yake, mimi sio baba yake. Sikulipo unanichanganya kwanza.
Baba yake ndo wewe, baba yake ndo wewe. Sasa mimi mimba naipeleka wapi?
Mimi huyo mtoto akizaliwa mwambie na baba yake, au mwambie baba yake ashakufa, mimi sio baba yake.
Hujafa na uko hai. Mbona lakini unakuwa na roho ngumu wewe mwanaume, una shida gani?
Oa, sema nini? Hebu ache, oa, hebu.
Kenzo.
Toba. Oh, amtafutie babake. Au kama yule akizaliwa wewe babake amekufa. Mama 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 mama. Hivi sababu ni ile ile tu ya siku ile ama Kenzo ulifanyia kitu kingine? Unajua kufanya kitu kingine? Pole sana. Hebu mpe jina huyu ex wako. Maana huyu naona ni mgumu sana na moyo mgumu. Mpe jina ex wako huyu.
Mimi siwezi kumtongea jina kwa kweli.
So anasema ex ni mbwa au huyu sio mbwa?
Divoice ndo alisema sio mimi.
Au sio?